Kwamba kuokoka sio kwenda kanisani, kuokoka sio kushika Biblia, kuokoka sio kusema Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni kubadilika, kugeuka moyo, fikra zako, mtazamo wako, kugeuka matendo yako, uonekane watu wakikuona wakuone kweli wewe umevaa picha ya Kristo. Sasa angalia mambo yanayoendelea. Kwa sasa tunapoendelea, kanisa limeharibika, kanisa limekufa. Wazinzi ndiko walivyojificha, na ndio maana maovu hayaishi kwenye nchi yetu. Ndio maana maovu ni mengi. Ndio maana maovu yamekuwa mengi sana kanisani, makanisa yamekuwa ya ajabu ajabu. Mazingira yanapigwa na wachungaji wamekaa humo. Unakuta mchungaji kabisa anaongoza kanisa kama hilo hapo, amevaa kora kabisa. Anakuambia naye ni mchungaji. Unachunga nini wewe mchungaji, unachunga nini? Kanisa limeharibika, kanisa limekuwa bovu, kanisa wanacheza singeli, cheza viduku, watu wanavaa masuruali, wanasali wanavyotaka wewe. Haleluya, mtu wa Mungu. Basi nitakusomea Timotheo wa kwanza 4:1 inasema kwamba basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya kishetani. Mafundisho ya kishetani ni nini? Wewe kanisa unapiga singeli, kanisa wanacheza viduku, kanisa limeharibika, watu wamenyoa viduku, watu wanacheza singeli, watu wanacheza step za aina mbalimbali. Hilo ndio kanisa, hilo ndio kanisa. Kanisa limekufa, kanisa limekosa mvuto, kanisa limekosa picha kabisa kwa kanisa ya kuita kanisa. Watu wameharibika, huwezi kujua ni kanisani au ni disco. Wewe kanisa gani hili? Angalia, hebu angalia viduku hivyo, angalia viduku hivyo. Kanisa limeharibika. Sisi tunataka tubadilishe ulimwengu, tunataka watu watubu, mtubu upya muokoke. Mtu akiokoka lazima ubadilike. Kwa hali kama hii uzinzi hauwezi kuishi kanisani. Uzinzi hauwezi kuishi kwenye kanisa kama hilo. Watu ndio maana sasa hivi ukienda kuhubiri mtaani unaambiwa tumeshawachoka, mbona waimbaji ni wazinzi, mbona wachungaji ni wazinzi, walevi. Ni upuuzi. Watu wanafanya makanisa biashara. Watu wanafanya makanisa biashara. Mtakiwa mbadilike, muokoke. Kuokoka sio kushika Biblia, mtu wa Mungu. Kuokoka sio kwenda kanisani kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Takiwa utubu upya. Hapa nitakusomea maandiko. Hapa nitakusomea Mathayo 7:21-23 nasema si kila mtu anitaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yule afanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Sio kila mtu anayesema Yesu ni Bwana ataingia ufalme wa mbinguni, bali ni wale wanaoonekana picha ya Kristo. Unapokuwa umeokoka lazima tukuone, lazima tukuone njia zako, lazima tukuone mavazi yako, lazima tukuone matendo yako. Kanisani sehemu ya kuheshimiwa, kanisani sehemu ambayo ni tulivu ya kuheshimiwa, sio kanisa ya kucheza viduku, sio hapo, sio disco, sio bar. Lazima mtubu muokoke. Nataka nikwambie hapa Luka 9:23-5 nasema kwamba mtu yeyote atakaye kunifuata mimi ajikane na ajitwishe msalaba wake mwenyewe kila siku na anifuate. Kujikana sio huko, mtu wa Mungu. Nataka tukuone umejikana, unamfuata Kristo, mtu wa Mungu, tubu. Nyakati za mwisho hizi makanisa yameharibika, wachungaji wamekuwa ajabu ajabu. Na hawa ndio wanakuambia kwamba Mungu anaangalia roho. Ukiwaambia kwamba muache upumbavu huo, wanakuambia acha kuhukumu, wewe sio Mungu. Mungu anaangalia roho, Mungu angalie mwili. Angalia kanisa hilo, angalia kanisa hilo fanya hivyo. Kanisa limekuwa la kishetani, limejaa malaya, malaya watupu. Kanisa limejaa malaya, na wenyewe wanakuambia wenyewe wanamwabudu Mungu. Mungu gani unamwabudu huyo? Mungu gani? Mungu msukule, Mungu mizimu. Unamwabudu Mungu gani huyo? Lazima mtubu mbadilike. Kanisa, mtu wa Mungu, lazima tutubu tubadilike. Hizi nyakati za mwisho, Yesu anarudi. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Biblia inasema kwamba kila mtu ahitaji jina la Bwana na aache uovu. Kwa hiyo unapokuwa jina la Mungu lazima uache uovu. Mungu akusaidie sana. Mungu awasaidie sana. Tubuni, tubuni. Ili sio kanisa, lazima mbadilike, lazima tuone picha. Ndio maana sasa watu wanadharauliwa. Ndio maana watu wanadharauliwa. Mambo yamekuwa mambo ya ajabu ajabu, watu hawaeleweki. Hadi mwisho hadi unapata hadi uchungu. Mungu akusaidie sana. Ni mimi mtumishi wa Mungu, mimi mtumishi wa Mungu, mtumishi ERICK KAZABAO. Mungu akusaidie sana. Pentekoste wa kizamani katika siku za mwisho. Amen.